Kabisa.
Album imezinduliwa na wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye album, lakini pia umepata nafasi ya kuperform. Experience kwanza ambayo umeipata kwa na Dodoma for the first time.
Wana wa Dodoma wamenishangaza kwa sababu energy yao mpaka muda huu iko moto. Kwa hiyo yani, I'm so happy kuweza kuwepo hapa kwa ajili ya album launch ya Ben, kwa sababu watu wake tu wamemsupport mpaka mida hii. Yani it's not easy. Watu wengi huwa wanaenda kulala mida hii, lakini wamekoma naye mpaka mwisho. Kwa hiyo watu wa Dodoma wametisha sana, niwape tu maua yao. Yeah.
Wakati Ben anakutafuta kwa mara ya kwanza kuhusiana kwamba uje ushiriki kwenye album hii, kitu gani ambacho kilikliki kwenye ubongo? Ben Pol anatafuta mimi niende nikashiriki au ulichukuliaje?
Mimi I was very excited kwa sababu Ben, si unajua tangia hadi tunakuwa ni tuko shuleni, watu wengine tunamsikiliza, alafu tunapenda nyimbo zake. Kwa hiyo mimi mpaka kuja kupata nafasi ya kuweza kuimba naye nyimbo ilikuwa ni nafasi ya kipekee naweza kusema. I was very excited kwa sababu pia aliniambia manager, alafu pia Ben akanitafuta. Nakumbuka hata tukuchukua muda tukaenda studio, I think it was just the next day, na tukamaliza ngoma kama masaa mawili matatu tu, ngoma ikawa imeisha. Yeah, so I was very excited na I'm very honored mpaka sasa hivi kuweza kupatiwa nafasi ya kuwa part ya project kubwa kama Flamingo. You understand? For me it's honoring. Yeah.
Nimeona leo ambapo mlikuwa mnaenjoy wakati mna perform ngoma ambayo umefanya naye. Nikajaribu kuwaza tu wakati ambapo ngoma hiyo ilikuwa inatengenezwa au album inatengenezwa na ukiwepo. Mood ilikuwaje?
Kama unavyoona in love, mood ilikuwa cozy vizuri na yani sijui nataka nisemeje, lakini kama nyimbo ilivyo, unajua ni nyimbo ya mapenzi na mood ilikuwa hivyo hivyo kimapenzi mapenzi. Niishie
For in love.
Phina, baada ya kukaa kimya kidogo tu tukaanza kusikia watu wanaongea chini chini, wakasema Kikristo inawezekana.
tu hapo.
Ilikuwaje?
Eh? Nini? Sijakuelewa, ninyoshe maelezo kidogo.
Kuna majina yalianza kuitwa pale na uliamua kujibu kwamba ni Kikristo haina shida. Kuna lolote linaendelea?
Ah, kumbe. Eh?
Beni yuko kimya, kuna lolote linaendelea
Ah, labda Ben akitoka kuna nini kumalizia kule labda anaweza akasema lolote, lakini
kwako?
mimi tunapendana kama Mungu alivyosema tupendane.
Hiyo mood ya in love uliyozungumzia hapo.
Sasa jamani, mpaka nikunanilie, eh? Jamani. Kama hivyo yani.
Yaani kiutu uzima tujiongeze.
Kiutu uzima sasa usijiongeze sana na wewe.
Sema kiuhalisia mnaendana hivi hata jinsi ambavyo mna perform ni watu fulani hivi ambao mnaelekeana.
Jua tu wapambe yatawakuta neema kubwa.
Makubwa au bado?
Kwamba mimi niishie hapo kuhusu hilo swala.
Tunaomba tuishie hapo. Kwa hiyo tuachane nayo.
Kuhusu hilo swala atamalizia, unajua kuna part 1 na part 2. Mimi part 1 nishamaliza hapa, part 2 atamalizia Ben.
Leo umeshirikishwa kwenye album ya Ben na umefanya vizuri by the way na umeperform vizuri pia.
Thank you.
Kitu gani ambacho labda kati yako wewe na D Fighter mmekiandaa labda ambacho kinakuja mbele labda Ben inawezekana tukaja tukamuona naye?
Vitu vingi vipo. Ben nitamuona sana. Lakini kwa upande wangu naweza kusema kwenye career yangu labda ya muziki, naweza kusema kwamba kama ilivyo VIP experience ya Ben, unajua mimi pia I'm a live performer.
Kwa upande wako?
Unajua tunafanya performances sana wasanii wa Bongo, tunafanya performances sana za playback na nini vitu kama hivyo. Watu wanakuwa wana ile kiu ya kutusikia live performances na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi tumejipanga, hivi karibuni nafikiri tutawapa hiyo experience zaidi.